Hebu tuone namna ambavyo atakavyoweza. Ndayishimiye pale pale aliposimama Fofana Isa, chuma kinakwenda nyavuni. Haya, penalti ya kwanza ambapo licha ya kuwa Fofana Isa alionyesha juhudi za kuufata mpira ule, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye sasa kwa Al Hilal, Pape Ndiaye ndani ya nyavu, anaweka pia mpira ule, anarudi kama baba mwenye nyumba taratibu, moja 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 moja. Mara nyingine walinda milango huruka kwa kuhamisha ngoma juani. Pape sasa Clement Bilingiro ndani ya nyavu imo. Penalti ya pili wanaweka ndani ya nyavu. Haya, bado hatujaona umahiri wa walinda milango katika ima kufata ama kupangusha. Sasa anakwenda kupiga Osman Diouf. Diouf anakotagia kanga. Penalti kama hizi miaka kadhaa iliyopita alikuwa akipiga Hussein Masha, George Masatu, mara nyingine hata Isihaka Hassan Chuk ndio alikuwa akipiga penalti za viwango kama hizi. Ni penalti moja maridadi kabisa, imekwenda kwenye maungio pale. Ilikuwa ni vigumu kwa mlinda mlango Pavel Ndizire kuweza kufata mpira ule. Sasa anakwenda kupiga penalti ile, jezi nambari 12. Haya, nawekwa pale ndani, ilikuwa almanusura aucheze mpira ule golikipa kwa 2, APR 3 Al Hilal 2. Salah Eldin Ahmed Salah Thalatha, bao la tatu, penalti ya tatu kwa Al Hilal Omdurman, anapokewa na Issa Fofana. Penalti moja madhubuti kabisa ambayo haina mjadala, licha ya juhudi pia za mlinda mlango, lakini penalti ambayo imehakikishwa. Naona jamii ya swaiba zetu kutoka kule Sudani wapo hapa. Jiribe, Jiribe, goli la nne, penalti ya nne. Ni kweli Fofana alienda, lakini alienda akafanya safari za bure. Wanasema safari za masikini nyingi ni za bure, na mara nyingine huwa haziishi mikosi. Jiribe Biringiro alipeleka kushoto kwa goalkeeper Issa Fofana. Mohamed ndani ya nyavu. Tunaweza tukajiuliza ni udhaifu wa walinda milango ama ubora wa wapigaji wa penalti. Swali unalo wewe unanitazama ama unaitazama kabumbu hii. Mohamed Abdallah ameweka ule mpira ndani ya nyavu. Mamadu anaweka kule save, amempeleka Marikiti. Kama si soko la mwana kwerekwe, basi itakuwa soko la ngamiani. Penalti ya tano, penalti maridadi kabisa, penalti ambayo kama ukucheza ile michezo ya kujificha huwezi kuiona. Kama utotoni kwako kucheza mchezo wa kujificha huwezi kuiona penalti ile. Namna ambavyo alivyokwenda Issa Fofana, mlinzi wa kushoto huyu. Ebuela anacheza goalkeeper, anacheza Pavel Ndizira. Al Ahly wanayaaga mashindano. Apel APR wanatinga hatua ya fainali. APR kwa mara nyingine tena wanakwenda kucheza fainali yao ya nne ya michuano hii, wanakwenda kucheza fainali ya tano ya michuano hii, wakicheza fainali tatu, wakichukua mara tatu michuano hii. Fainali ya nne walipoteza dhidi ya Simba mwaka 96.
Na wanakwenda kucheza tena fainali nyingine. APR na Al Hilal Omdurman wanayaaga mashindano ya mwaka huu. Goalkeeper Pavel Ndizira amenyanyuliwa juu kwa juu. Mashabiki walioiunga mkono APR wanawaanikiza na wanashangilia. Ni penalty ambayo pengine imeleta kizaazaa na kuleta ushujaa kwa mlinda mlango Pavel Ndizira na baadhi ya mashabiki hawa wa Al Hilal wameduaa mithili ya mtu ambaye anaangalia kupatwa kwa jua. Ni dhahiri shahiri kwamba wameshindwa kutinga hatua ya fainali ya michuano ya Dar Port Kagame Cup mwaka 2024. Ni moja kati ya shughuli ambayo burudani tosha, furaha, vifijo, mashabiki wakianikiza burudani safi kabisa.